Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za Jumapili jamani. Leo nimewaletea somo la aloe vera. Namna gani unaweza kutibu kuku wako kwa kutumia huu aloe vera. Nimekuja na huu aloe vera kwa mara ya pili. Nilishawahi kulizungumzia, ukiscroll down kule video zangu za mwanzo kabisa kule utakutana na haya majani, utakutana na dawa za mimea nyingi. Nimeelezea video nyingi tu. Ukipita kule chini utakutana na video nyingi tu zinazohusiana hivi. Hizi dawa siwapi broiler. Jamani tafadhali. Kuweni makini sana, siwapi broiler. Hizi dawa ni kuku wa kienyeji Sasso na broiler. Kwa hiyo sasa hizi dawa, hii hapa inaitwa aloe vera. Wanaita shubiri mwitu. Kwa jina jingine wanaita shubiri mwitu. Hii ni dawa pia hata kwa binadamu. Sasa nimekuletea hii dawa. Hii dawa ukiitumia vizuri inaweza kusaidia sana kwa kuku kwa sababu inatibu magonjwa mengi, inatibu typhoid, inatibu kipindupindu, inatibu pia mafua kwa kuku wako, magonjwa mengi, lakini pia inaweza ikatumika kama chanjo, kama kinga, I mean kinga kwa kideri kwa kuku wako. Lakini unapotumia kinga hii kama unapotumia dawa hii kama kinga, unatakiwa uhakikishe kwamba unawapatia kabla haujawapa zile za kiwandani. Yaani unawapa, sio mpaka wanapougua ndo unawatibu. Unaitumia kama kinga, kwamba unajua kwamba natakiwa niwape kuku wangu kinga, chanjo labda mwezi ujao, labda unaweza ukaanza kuwapa hii hapa, unawapa taratibu taratibu. Upepo ukipita kama kuku wako anazurura nje hivi, hawawezi kusumbuliwa na huo ugonjwa. Alafu zikija chanjo, wakati wa kuwapa ile chanjo unawapa. Haina maana hii ukitumia upuuzie zile chanjo ambazo samani natumia kisu kwa sababu ndo nataka nitumie hiki kuonyesha namna tunavyofanya kuhusiana na hii dawa. Sasa hii dawa unachukua kama hiki ndo kisu chako Unaikata hivi taratibu taratibu. Kwa wale ambao hawana blender, wale wanakatakata hivi. Unaona hiki kisilesi kidogodogo sana, umekiona eh? Unakatakata hivi. Kwa hiyo unakatakata yote hii. Mimi nimechukua pisi tatu hapa. Ziko tatu, iko na hii hapa. Unaona? 3 of them. Kwa hiyo unakatakata hii vizuri sana. Ukishaikatakata hii yote tayari, unaiweka kwenye ndoo yako humu hivi, alafu unaweka na maji au jazi humu maji. Unaweka tu maji hata nusu ndoo, basi unaenda kuihifadhi. Kwa mfano sasa hizi hapa kwetu ni saa 11. Kwa hiyo tunaenda kuihifadhi. Tukishahifadhi tayari tumeweka maji, kumbuka, tunaenda kuhifadhi. Kesho asubuhi ndipo tunachukua ndoo ya lita 20. Itakuwa imeshajifyonza, yani dawa imeshajichanganya vizuri kutoka kwenye hivi vijani jani hivi. Kwa hiyo itakuwa imeshaingiliana vizuri. Yale maji ukiyaonja ni makali, usipime. Wanaojua aloe vera ni mchungu sana, hata mimi sitaki kuonja hapa. Kwa hiyo unachukua yale maji unaweka ndoo ya lita 20. Hizi pisi tatu zinatosha sana kwenye ndoo ya lita 20. Kwa hiyo unajaza maji ya ndoo ya lita 20, alafu unawagawia kuku wako kwenye vyombo vyao. Ukitaka unawapa tu, unawawekea tu na haya majani, haina shida. Yaani unamimina kwenye vyombo vile na haya maji si yatatoka tu, majani yatabaki. Baadaye unaweza ukayarusha yale majani, wanakula na hayo majani kuku. Wa kienyeji wanakula sasa, wanakula na broiler wanakula. Usiwape broiler, mimi sijawahi kuwapa broiler. Mimi sitoagi strong medicine kwa broiler. Kwa hiyo nimezungumzia wa kienyeji sasa na broiler. Kwa hiyo ukiwapa hivi utawapa hii dawa kwa siku 5. Kama utaanza leo Jumapili, manake mpaka Alhamisi huko au Ijumaa ndio utakuwa umemaliza dawa yako. Tunaelewana jamani? Kumbuka hii ni aloe vera, itakusaidia sana kutibu typhoid, kipindupindu, mafua, lakini pia hata kwenye magonjwa ya kuambukiza ya upepo upepo, ya kideri, sijui mdondo wenyewe mnaita huko. Sawa jamani? Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nikuletee kitu kama hiki leo. Kwa hiyo ukipanda nyumbani kwako ni vizuri. Mimi nimepanda. Kwa hiyo na wewe tafuta kamea, panda hapo nyumbani kwako ili baadaye iweze kukusaidia. Ni nzuri sana, inatumika hata kwa binadamu, inatibu mambo mengi sana kwa binadamu hii aloe vera. Inatibu mambo mengi sana. Ila mimi sipendi sana kutumia, na tunapotumia hizi hatushauriwi kuchanganya kama sisi binadamu, hatushauriwi kuchanganya kwa sababu dawa za mimea zinaenda kuua figo, kuathiri maini. Kwa hiyo hatushauriwi sana kutumia hizi dawa kwa kuchanganya, na kwa sababu matumizi yake hayana actual measure. Hatuwezi kupima kwamba hapa utakunywa kikombe hiki mara hii. Wenzetu wa China wamejitahidi sana, wana zile dawa zao ambazo kwa kweli ziko vizuri kwa wale zinaowasaidia, wanaosaidika nazo wanasema ziko vizuri na wana vipimo vyao, namna gani wanapima, wanajua wanavyojua, wanavyoandaa zile tiba mbadala. Lakini tunaochuma hivi na kunywa, vipimo vyake ni vigumu sana.
Kwa hiyo ukitaka kujua inamsaidia nini binadamu pia utakomenti hapo chini, nitakuletea inasaidia nini kwa binadamu. Lakini leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuku wako. Na kuku tunaowazungumzia hapa jamani, miezi 3 kwenda juu. Miezi 2 zile ni antibiotic na Amin Toto. Antibiotic na Amin Toto. Miezi 3 kwenda juu ndio unaweza kuanza kuwapa haya madawa, sawa? Kipindi kijacho baada ya hiki nitakuletea magonjwa yale yanayosumbua sana kwa kuku pamoja na dawa zake. Kwamba typhoid unatibu na dawa gani? Haya, coccidiosis unatibu na dawa gani? Kipindupindu unatibu na dawa gani? Vitamini gani ni the best kutumia? Nitakuletea hapo kwa utaratibu mzuri kabisa ili kusaidie. Na hii ni kwa ajili ya wageni. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Kadala TV. Hapa kwetu ni Tanzania, Afrika ya Mashariki. One love.